Suala anauliza ndugu yetu, ufupisho wa swala lake asema: assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Abu Mus'ab, zinaenea taarifa katika mitandao ya kijamii ya kwamba wanahimizwa Waislamu wafunge siku ya kesho, siku ya Alhamis, kwa lengo la kuombea ndugu zetu wa Palestina. Je, usahihi wa somo hii na hukumu yake? Tunaomba ufafanuzi katika hili swala. Barakallahu fikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah tabaraka wa taala huwa anawapa mitihani waja wake, na anapotoa mitihani basi huwa anaangalia ni nani ambaye atafaulu na ni nani ambaye atafeli. Katika mambo ya muhimu sana kuyachunga mja wa Allah ni pale ambapo unapopewa mitihani kujidhibiti na mipaka ya kisheria. Kadhia ya Palestine, kadhia Islamia, kadhia dhulma, ni kadhia ya Kiislamu na ni kadhia ya dhulma. Hakuna mtu ambaye mwadilifu, hata wasio kwa Uislamu pia wote wanajua kwamba kadhia ile ni kadhia ya udhulumishi ambayo inafanywa na Mayahudi, ambao mara nyingi wamekuwa wakiwatesa ndugu zetu wa Palestina kwa namna mbalimbali ya mateso. Lakini hili halitupelekei wakati tunakabiliana changamoto hii kuacha mipaka ya kisheria. Kwa kufanya hivyo kuna uwezekano wa kuzidisha tatizo. Sasa Waislamu wamepokea kwa namna tofauti tofauti changamoto, kila mmoja kutokana na hali aliyonayo, na akatoka matamko mbalimbali na machapisho mbalimbali kuonyesha tunatakiwa tufanye ushiriki katika hili. Ama haya ambayo yanaenezwa sasa hivi kwamba watu wanatakiwa wafunge kwa sababu ya kuombea ndugu zetu, habari ya kufunga ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufunga siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu. Lakini pia katika maeneo ambayo yanatarajiwa sana dua kujibiwa ni pale mtu ambapo anakuwa amefunga. Lakini kuweka munasaba kwamba kwa sababu ya matukio haya Quds, basi swaumu hiyo kwa ajili hiyo, hili halina dalili. Na tumejaribu, huu ujumbe ulituma mwanzo, mimi niliufuta, sasa hivi umeleta mara ya pili na sauti pia ya kutaka ufafanuzi. Kwa sababu hii sauti nimelazimika kujibu majawabu haya. Kadhia ya Palestine isitupelekee kutoka katika mipaka ya kisheria. Hakuna saumu kwa ajili ya watu ambao wanapewa mateso. Walitokea masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiteswa, alichokifanya Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yeye alichokifanya ni kuomba dua na akaweka na kunut kwa sababu ya munasaba wa janga lile. Na hii ni kunut inda nawazil, kunut wakati umma wa Kiislamu wapatwa na majanga. Lakini kusema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba alifunga kwa ajili ya mateso ya wale Waislamu, ili halipo sawa. Kwa hiyo kama kuna watu wana desturi ya kuwa kwao wanafunga saumu za sunna, na waendelee kufunga saumu za sunna kama kawaida, lakini tu tunawaombea, tunawakumbusha wakati wao wa kufunga, Allah wajalie wakumbuke na kuwaombea ndugu zao waliopo katika mateso makubwa sana katika ardhi ya Gaza. Hili ni katika mambo ya msingi, lakini kudhamiria rasmi tunafunga kwa sababu ya mateso ya Waislamu katika mji wa Gaza, hii ni khilaf as-sunna, khilaf al-usul, kinyume na sheria ya dini ya Uislamu. Wallahu a'la wa ajalla wa a'lam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.